Asante. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Musa bin Rehani bin Zuberi, ni mwenyekiti wa BAKWATA kata hii ya Mburahati. Kubwa leo hapa katika viwanja vyetu hivi vya Kifa hapa Mburahati, leo dunia inaadhimisha siku ya amani duniani. Hivyo Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na BAKWATA kata ya Mburahati tunafanya maadhimisho ya siku hii ya amani duniani, lakini sambamba na kuombea dua taifa letu la Tanzania, kwa kuzingatia hasa nyakati tulizokuwa nazo ni nyakati za uchaguzi mkuu katika nchi yetu. Hivyo tutaadhimisha siku hii ya amani kwa kuombea taifa letu dua. Inshallah hiki ndio kinachoendelea hapa Mburahati. Watanzania wote karibuni, wote tushikamane katika kuidumisha amani ya nchi yetu. Asante.
Mimi mwenyeji kweli.
Amani pande zote ardhini.
Sawa, najua. Utanielekeza wapi?
Hapa.
Asante. Sasa tunaenda kufunguliwa kwa dua, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu jambo letu hili tulianze salama, lakini pia tulimalize vile vizuri. Hivi sasa nitamwita Sheikh Majaliwa, yeye atakuwa wa kwanza kutuwasilishia maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo nitamleta anayefuata. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa fadhila zako na kwa baraka za mitume wako wote na kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah, tupo hapa kwenye kongamano hili la amani kati ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT mkoa wa Dar es Salaam pamoja na ndugu zetu Baraza la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kata ya Mburahati. Allah, tunakuomba jalia kongamano hili lianze kwa salama na limalizika kwa salama. Tunakuomba Mwenyezi Mungu muongoze kiongozi wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum, yeye pamoja na wote wenye kumsaidia kazi hii ya kulisaidia taifa letu katika mambo yanayohusu amani, utulivu na mshikamano wa kitaifa. Allah, tunakuomba umjalie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, yeye pamoja na wote wenye kumsaidia kuliongoza taifa hili na hasa kipindi hiki cha uchaguzi ambacho kinachoendelea hivi sasa. Allah, tunakuomba tuvushe salama kwenye uchaguzi mkuu huu. Allah, tunakuomba kongamano letu hili ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao uko mbele yetu. Tunakuomba jalia uchaguzi huu upite kwa salama na amani, kwa baraka na nuru na jaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Tamleta kwenu balozi wa amani Messi Chengula, na yeye pia aje kutupa ama kutuwasilishia maombi ili tuanze jambo letu vizuri. Baada ya hapo makaribisho ndio ambayo yatakayofuata. Karibu sana.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asante, naomba tumwombe Mungu. Mungu Baba muumba mbingu na nchi, asante kwa wakati huu na majira kama haya. Asante tunapoenda kuanza mkutano huu.
Wote Mungu kafanyike baraka katika kongamano hili na kwa nchi yetu ya Tanzania. Asante kwa ajili ya viongozi wote walioko mahali hapa, Mungu kaendelee kuwabariki. Asante kwa ajili ya viongozi ambao wako kazini. Asante kwa viongozi ambao wako kwenye uchaguzi. Asante kwa sababu amani ndiyo msingi wetu. Na Bwana wetu Yesu Kristo ulisema, na amani iwe kwenu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Sheikh Segumba, mwenyeji wetu, Sheikh wa kata hii, balozi wetu wa amani, viongozi wangu wa BAKWATA na viongozi wa maridhiano Ubungo na hususan kata hii, viongozi wangu kutoka kata ya Ubungo nimewaona, na vile vile Sheikh Abdulswamad nimekuona, kiongozi wetu kamati ya uhamasishaji mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wangu huku nanyi natambua uwepo wenu wote. Jemati kutoka Kigamboni, Bisalama nimekuona kipekee, na wengineo mbele yangu nimewaoneni na wathamini uwepo wenu. Niseme tu kifupi, itifaki imezingatiwa. Karibuni sana katika siku yetu hii ya kongamano la amani katika siku ya amani duniani. Ndugu zangu, leo tumekutana hapa kwa ajili ya jambo la amani. Tumekutana hapa kwa ajili ya jambo la amani. Tuizungumze amani kama ilivyo. Sote ni waeledi wazuri kuhusu namna Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum anavyoiwa na amani. Kwa hivyo, Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam safari hii kwa kushirikiana na Jumuiya ya BAKWATA kata hii ya Mburahati, tukaona tulifanya hili, tuwakusanyeni na nyinyi muje hapa tuzungumze kuhusu mambo haya. Waislamu na Wakristo na wasio na dini nchi hii tumekuwa tukiishi pamoja licha ya tofauti zetu, lakini pamoja na kuishi pamoja na amani tuliyokuwa nayo, mwanadamu ameumbwa kusahau sahau. Kwa hiyo tukipata wakati kama hivi tunakutana, tunakumbushana umuhimu wa kutunza na kulinda amani yetu. Wengine hawafahamu, hawaelewi madhara ya vita au matatizo yanayohusiana na kukosa amani kwa sababu hawajawahi kukutana nayo. Wengine tangu wamezaliwa, wengine tangu hawajui. Kwa tunavukaa kama hivi ndio tunakumbushana, tunazungumza, basi baada ya hapo maisha yanakwenda. Kikubwa ni watoe hofu ndugu zangu, leo muwe na amani tele. Unavokaa hapa usiwe na wasiwasi kwamba mchana wangu utakuwaje. Wali upo mwingi sana. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mtakula, mtasaza, lakini zaidi muwe makini kusikiliza mada zitakazoletwa hapa kuhusu amani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimekaribishwa nami niwe sehemu ya kuzungumza au kuizungumzia amani katika nukta ya umuhimu wa kuilinda na kuitunza amani ya taifa letu. Nikenda moja kwa moja katika mada yangu, sote tunatambua taifa letu lipo katika uchaguzi mkuu, lakini pia tunatambua siku hii ya leo ni siku ya kuadhimisha siku ya amani duniani. Ndugu zangu, kuna watu wanaweza wakashangaa au wakaona kama vile tunafanya kitu cha ajabu. Yaani mnakusanyika, mnaitana kwa ajili tu ya kuadhimisha siku ya amani duniani. Lakini watu hao hao wanaoshangaa hili wanajisahau kuwa wao pia huwa wanakusanyika au wanashughulishwa na kuadhimisha siku ya wajinga duniani.
Kwa hiyo unaweza ukaona kati ya sisi tunaoadhimisha siku hii ya amani duniani na wao wanaoadhimisha siku ya ujinga au ya wajinga duniani, wapi wanawafadhali? Nimetanguliza kusema hili ili muone umuhimu wa siku hii, umuhimu wa kuadhimisha, umuhimu wa kuilinda na umuhimu wa kuitunza amani. Kwa nini tunailinda amani? Ndugu zangu, tuna haki ya kuilinda amani. Kwanza tunailinda amani kwa sababu amani kama amani ni sehemu katika sehemu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yeye ni muumba wa amani. Yeye anapenda viumbe vyake viishi katika hali ya amani. Tunailinda amani kwa sababu bila ya amani tusingeweza kukusanyika hapa siku ya leo. Licha ya kukusanyika hapa tu, bila ya amani hakuna mtu ambaye leo hii angeweza kuwa amekaa anapanga mikakati yake na anaenda kuitekeleza kwa vitendo mipango yake aliyoipanga katika maisha yake. Tunaweza kupanga na kutekeleza tulichokipanga kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya amani. Itakapotokea amani ikatoweka, basi tujue ndugu zangu, hata kama ulikuwa na mipango ya mabilioni ya pesa, hutoweza kuifikia mipango hiyo ikiwa amani imetoweka. Ndiyo maana tunasema kuna umuhimu mkubwa wa kuilinda amani tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu, tunailinda amani, hasa amani ya nchi yetu, kwa sababu ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, sisi Tanzania ndiyo tumebakia pekee tuna tunu hii ya amani. Wenzetu wanaotuzunguka wameshapoteza amani za mataifa yao, wameshaonja joto la kutokuwa na amani katika mataifa yao. Ndugu zangu, tunailinda amani ya nchi yetu kwa sababu sisi kama Watanzania msingi wetu ni msingi wa amani. Tumewakuta wazee wetu wakiwa katika amani, wakaitunza amani ya taifa hili, wakatuachia amani hii, na sisi tuna haki ya kuitunza amana hii ya amani waliotuachia wazee wetu, ili na sisi vizazi vyetu vije viikute nchi hii ipo katika hali ya amani. Ndugu zangu, kama nilivyosema, kipindi hiki watu wanaweza wakashangaa, kumekuwa na makongamano mengi sana yanayozungumzia amani. Makongamano haya yamekuwa mengi kwa sababu ya dhana ile ile ya kuhakikisha tunailinda amani ya nchi yetu, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu katika taifa letu. Ndugu zangu, katika nyakati ambazo ni nyakati hatarishi zaidi, taifa kupoteza amani waliokuwa nayo, kupoteza umoja waliokuwa nao, ni kipindi ambacho taifa linaingia katika uchaguzi mkuu.
Balozi Messi Chengula ni balozi wa amani Tanzania, sio wa kujipa bali nimepewa Tuzo ya kuwa balozi wa amani kutokana na jitihada zangu za kuandaa makongamano ya amani Tanzania tokea mwaka 2015, hasa kwenye kipindi hiki tunakoelekea kwenye uchaguzi. Binafsi, kabla sijaongea, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Sheikh Mawinda ambaye amekuwa kama mlezi wangu kunifuatilia, kunifundisha maandiko ya Qur'ani. Hebu tumpigie makofi. Pia nimshukuru baba yangu Musa, toka tulipokutana amekuwa akiniombea dua hata ninapokuwa kwenye shughuli zangu. Kwa kweli huyu ni mwenyekiti na nusu. Hawa ndio wale watu tunasemaga wakifa hawaozi. Pili ni shukuru Shehe mwenyeji wetu ambaye ametokea, na mimi nilikuwa nimetoka kidogo, nikawa nimemwambia kwa sababu ni mara ya kwanza na kanyaga Mburahati, nataka nilipita pale ofisini kwake, nikasema sasa na mimi nataka nitoe sadaka yangu katika ofisi ya wana wa Mburahati, nataka tuibadilishe ofisi. Nikamwambia kesho Shehe haufanani, natakiwa kesho ianze kupigwa rangi. Nikasema kesho lazima ofisi ianze kupigwa rangi, na baada ya kupiga rangi inatakiwa zifungwe furniture. Ninaamini tokea kuzaliwa kwangu itakuwa ni sadaka ambayo imetoka kutoka kwenye moyo wangu kabisa, sakafu ile ya moyo wangu, kwa sababu binafsi naupenda Uislamu, naupenda Ukristo pia, nawapenda pia wasio na dini, kwa sababu tunaagizwa katika amani. Mimi Mkristo, hata Yesu alisema wapendeni watu wote. Umeona? Lakini kwenye kile kitu nimefanya, ninaamini Sheikh wa Mburahati nitaomba kabisa ninapoondoka hapa nikuachie kabisa advance 500,000 ili ufanye kazi bila pressure. Mimi sitazungumza, mimi kiu yangu leo itakuwa imeisha. Nitazungumza kidogo kuhusu amani, lakini ninaamini upendo ndo kila kitu, na upendo haubagui, na upendo ndo huleta amani. Upendo haubagui kwamba huyu nimpende kwa sababu ya kitu fulani. Upendo, asili ya upendo maana yake unatakiwa upende hata visivyopendeka. Kwa hiyo tukikaa katika upendo, amani ni hakika inakuwepo katika upendo. Tukipendana kama taifa, tusihukumiane kama taifa, ndiyo kitu ambacho kitaendeleza kulinda amani. Mimi wakati fulani, unajua, mimi ni kijana na bahati nzuri hata wanaokuwepo kwenye kugombea wengine ni marafiki zetu, wengine ni ndugu zetu, wengine ni kaka zetu. Lakini katika yote, ukitaka kufanya jambo bila kupata stress, bila kupata nini, hebu angalia Mungu anazungumza nini katika unalotaka kufanya, ili hata maumivu baadaye yasiwe yako. Umeona? Muwe mmeshirikiana na nani? Na Mungu. Kwa mfano, sasa hivi tuko kwenye uchaguzi. Na kuna wengine wanaimba hivi, wengine wanaimba hivi, wengine kutiki, wengine nini. Lakini ukiangalia, mimi ni Mkristo, maandiko yanasemaje? Hakuna serikali duniani inayejiweka. Serikali zote zinawekwa na nani? Zinawekwa na Mungu. Kwa hiyo mimi hata nikitaka kuipenda serikali, tayari nina msaada nyuma yangu ya hicho ninachokifanya nini, ninachotaka kukiheshimu au kukitii. Umeona? Kwa hiyo hata kwenye maisha, nafasi hata ya kuwa waziri sio ndogo, hata kuwa shehe sio nafasi ndogo. Mtu anapokuwa shehe katika wilaya, mkoa, Tanzania, hata mtaa,
Sio nafasi ndogo, kwa lazima wenye mamlaka tuwaheshimu.
Siku kuu, siku aliyoiteua ambayo ni siku muhimu kwa kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu, siku ya amani. Watanzania tunaithamini siku hii, na sisi sote tuliokuwepo mahali hapa tumeithamini na kuipenda, ndio maana tumeacha yote leo tuko hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili. Pili, napenda kushukuru meza kuu, uongozi wangu wa JMAT Taifa, uongozi wangu wa JMAT mkoa Dar es Salaam, uongozi wangu wa wilaya JMAT na uongozi wangu wa kata, bila kusahau na uongozi wa BAKWATA Mburahati. Napenda kuwashukuru sana. Mimi sina mengi ya kusema. Kwa nafasi hii niliyopewa, nitasimama kwenu kama mwana JMAT, nitasimama kwenu kama kiongozi wa dini, nitasimama kwenu kama mama ambaye nina uchungu wa kuzaa. Tanzania ni yetu. Sitokuwa mbali sana na waliotangulia. Nimebarikiwa sana na mada zilizotangulia. Ninayo machache ya kuzungumza mchana wa leo. Tukiangalia vitabu vyetu vya maandiko, katika kitabu cha Zaburi, kitabu kilichoandikwa na Mfalme Daudi, wote tunakifahamu, kina maandiko yanayosema kwenye Zaburi ya 122 katika kitabu cha Biblia mstari wa 6 mpaka wa 8 unasema, utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao, na amani ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako.
Ni polisi kata ya Mburahati, lakini kwa leo nimemwakilisha Afande OCD ambaye yeye alipaswa kuwepo hapa, lakini kutokana na majukumu mengine basi ameomba radhi na akanituma mimi nije niseme yale ambayo amenituma. Awali ya yote niwashukuru viongozi wa JMAT ambao mmeona ni wasaa mzuri wa kuandaa ili jukwaa ifanyike kwenye kata yetu ya Mburahati kwa ushirikiano mkubwa na BAKWATA na viongozi wa kata kwa ujumla. Mimi nitakuwa na mawili ya kusema. Jambo la kwanza nitazungumzia jukumu la kulinda amani. Wazungumzaji waliopita wamezungumzia amani kwa mapana yake. Kwa hiyo mimi sitarejea huko, lakini nitasisitiza tufahamu ni nani ambaye ana wajibu wa kulinda amani ambayo tunayo kama taifa. Baadhi ya watu wachache wanaamini na kufikiria kwamba jukumu la kulinda amani ni wajibu wa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Jambo ambalo leo hii JMAT amekuja kutuambia kwamba wanaoamini hivyo sio kweli, sio wajibu wa vyombo vya ulinzi na usalama kulinda amani au kutunza amani tulionayo. Ndio maana leo tuna viongozi wa madhehebu yote, tuna makundi yote, kuanzia kina baba, kina mama hadi vijana. Tafsiri yake ni kwamba swala la kulinda amani ni swala la jamii kwa ujumla yake. Swala kila mmoja kwa nafasi aliyokuwa nayo ana wajibu wa kuhakikisha kwamba amani inatamalaki, amani inakuwepo na inadumu kwa siku zote katika uhai wetu kama taifa. Kwa nini nasema haya? Sisi kama jeshi la polisi ni sehemu chache sana ya kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, lakini viongozi wa dini, wazazi, jamii kwa ujumla, wao ndio wanaopelekea jamii Iwe na amani, na amani tuliyokuwa nayo iendelee kuwepo.
Ya kuizungumza amani hii, lakini tunaizungumza amani. Makamu mwenyekiti wa mkoa, amani, amani, amani. Amani ni kito cha thamani kuliko vito vyote vyenye thamani katika nchi yetu. Tunapoisema amani ya Tanzania, tunazungumzia kito cha thamani mno ambacho kinatakiwa kilindwe na watu tusiopungua wa makundi ya aina nne. Kundi la kwanza, adlul umarau, uadilifu wa viongozi, unaweza ukailinda amani sawa sawa. Lakini kundi la pili, ilmu ulama, ujuzi wa wale wenye kujua, wasomi, wanailinda vipi amani ya nchi yetu. Lakini kundi la tatu, sukhatul aghnia, wale walionacho kuwapa wasonacho. Lakini kundi la nne, duaul fuqara, kuchunga na kusikiliza maombi ya mafakiri. Akasema Mtume Muhammad, laula ilmu ulama, lau isipotumika vyema ujuzi wa wale wenye kujua wakatumia vyema elimu yao, la halaka aljuhala, wale wasiokuwa na elimu basi wote wanaweza wakaangamia, kwa sababu hawa wajuzi wanaweza wakawakandamiza hawa ambao hawana ujuzi huo. Wakishawakandamiza hawa, maana yake amani ya nchi inapotea. Na hapa tunazungumza watu mbalimbali wenye ujuzi huo, tunazungumzia waandishi wa habari pia, kalamu zao wasipozitumia vyema katika kuandika maneno ya sawa katika kipindi hiki cha uchaguzi, basi wasiokuwa na elimu wote wanaweza wakaangamia. Lakini pia adlul umara, uadilifu wa viongozi, wasipotumia vyema uadilifu wao viongozi, pia inaweza ikahatarisha amani ya nchi yetu. Lakini walionacho pia wasipowapa wale wasonacho, inapelekea pia amani ya nchi yetu kuharibika. Lakini kusikiliza maombi ya wale mafakiri, kwamba wale wasonacho wakalalamika, wakasikitika, wakaomba, wanatakiwa wasaidiwe kwa misingi ambayo Mwenyezi Mungu ametupangilia nayo. Ndugu zangu, hizi chokochoko na maneno mbalimbali yanayotokea, sisi jukumu letu kubwa kama viongozi wa dini ni kuhakikisha tunaendelea kusimamia na kuilinda na kuona amani ya nchi yetu inaendelea kutawala, kwa sababu kanuni inatuambia baadhi alkhilafat listikshafi maktaka fi qulubi salihin, baadhi ya migogoro, baadhi ya ikhtilafu zinatengenezwa kwetu na watu ili kujua yale yaliyofichikana katika mioyo ya watu wema. Kwa hiyo sisi ili tuendelee kuwa wema ni kuilinda amani ya nchi yetu, na kuilinda amani ya nchi yetu kunaanzia majumbani mwetu, mitaani, kwenye kata zetu na mikoani na kadhalika. Hapa tukiyafanya haya, amani ya nchi yetu itakwenda kuwa sawa, na sisi pia tutafika salama katika uchaguzi, na uchaguzi wetu utakwenda katika mfumo uliokuwa wa sawa sawa. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana kwa kunisikiliza, niwatakie kongamano jema. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri. Tanzania yetu, amani kwanza. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Natambua pia uwepo wako Sheikh wa kata Manzese. Baada ya kusema maneno haya, sasa nikukaribishe kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Sheikh wetu mgeni rasmi kwa ajili ya kuzungumza na halaiki iliyo mbele yako ili tufaidike kwa haya ambayo tutakayokuambia.
Bismillahi rahmani rahim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mola iwe nanyi. Shalom. Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam, Alhaj Ahmad Abdallah Mawinda, Mheshimiwa Sheikh Ahmad Kasim Segumba, shekhe wetu wa kata ya Mburahati ambaye ni mwenyeji wetu hapa, Mheshimiwa Sheikh Yasin Masenga, katibu wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa rafiki yetu mkipenzi Balozi Messi ambaye umehudhuria na umetupa neno zuri mwaka huu, asante sana. Mheshimiwa Sheikh Majaliwa Kauto, mwenyekiti wa JMAT Kigamboni Kinondoni, lakini pia naibu katibu idara ya usimamizi na uwajibikaji JMAT Taifa, Mheshimiwa mlezi wa BAKWATA mzee wetu Sheikh Ibrahim, Sheikh Abdullah Mpugusi wa JMAT makao makuu, Mheshimiwa Dr. Habibu Mazinge, mhadhiri wetu, mhadhiri wa kimataifa, Sheikh Mahesh, mkurugenzi wa Bei Ahlul Khair, Mheshimiwa Polisi Kata ukimwakilisha afande OCD, Waheshimiwa maaskofu mliopo hapa na wachungaji, Waheshimiwa mama zetu wa JUAKITA Mburahati, mkurugenzi Kasiba, Sheikh wangu Sheikh Abdul Samad, mashekhe wa kata ambao mliopo hapa wote, kila mmoja kwa nafasi yenu, afisa wa JMAT Taifa Sheikh Manna Rajab Mkonga. Aniseme tu kwamba itifaki imezingatiwa kila mmoja kwa nafasi yake kwa kuzingatia wakati. Kwa hakika leo ni siku muhimu sana, tarehe 21 Septemba ni siku ya amani duniani kila mwaka, na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni wajibu wetu kuona kwamba tunaiadhimisha siku hii kwa namna ya kipekee, kwa sababu sisi ndio wenye amani yetu. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba leo Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na BAKWATA Mburahati wamefanya jambo kwa pamoja. Hili ni jambo muhimu sana, ni jambo zuri sana. Kama tunavyojua, baraza kuu, baraza letu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, nao pia ni wadau wa amani, na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tumejikita moja kwa moja katika jambo hilo. Kwa hiyo tunaposhirikiana linakuwa ni jambo zuri kabisa. Na kama tunavyojua kwamba kongamano hili linafanyika katika kipindi ambacho Watanzania wanaelekea katika uchaguzi mkuu wa nchi yetu wa kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, lakini wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa madiwani. Sasa wakati tunaelekea katika jambo hilo, leo tuna kongamano la amani ambalo linatupa nafasi ya kuwakumbusha Watanzania juu ya umuhimu wa amani. Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kinara wa kuhubiri amani, kinara wa kuhubiri umoja wa kitaifa, kinara wa kuhubiri ustawi wa nchi yetu kwa ujumla wake. Na sisi kama Watanzania na hasa viongozi wa dini tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais, lakini pia tunavisaidia hata vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vyenyewe wakati wote vinashughulikia amani ya nchi yetu. Hivyo basi, kongamano hili linatupa nafasi ya kukumbuka maandiko mbalimbali yanayohusiana na amani. Tuna maamkizi sisi katika dini zetu. Bahati mbaya sana wahafidhina wanapenda kutugawa hata katika mambo madogo tu. Mfano leo ukisema assalamu alaikum, haya ni maamkizi ya dini ya Kiislamu, lakini yana maana ile ile ambayo Masihi Jesus Yesu alifundisha kwa kusema amani ya Bwana iwe nanyi. Lakini mtu ukisema amani ya Bwana iwe nanyi, tayari anakufanya wewe ni Mkristo, kwamba sio maamkizi ya Kiislamu. Na ukisema asalamu alaikum, anakufanya tayari wewe ni Muislamu, umeshatoka katika dini yako na imani yako. Lakini ukisema shalom, ambayo ni maamkizi ya Kiyunani ambayo walikuwa wanayatumia mpaka leo Mayahudi, shalom kwa maana ile ile ya kutakiana amani. Haya ni maamkizi ambayo utaona kwamba hizi dini zetu tunaamkiana katika sura hiyo, na maamkizi haya hayamtoi mtu katika imani yake, kwa maana kwamba utaona dini zote zinahubiri kitu kimoja kinachoitwa amani. Tunaweza kutofautiana na ndivyo ilivyo katika imani zetu, na tutaendelea kutofautiana. Kila mmoja ana imani yake, kila mmoja ana akida yake, ambapo mwingine hawezi akashiriki. Na ndio maana tunawaambia siku zote katika jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, hatufanyi dini mseto. Hatufanyi dini mseto. Dini mseto maana yake ni kuabudu pamoja, kushirikiana katika imani, katika akida. Vitu hivi havikubaliki. Hatuwezi kushirikiana kamwe katika jambo hilo la imani na jambo la itikadi, lakini tunaweza kushirikiana katika mambo ya kijamii. Mambo ya kijamii, tutaishi pamoja nyumba moja, tutafanya kazi pamoja. Dereva ni Hassan, kondakta ni Peter, pilot ni John, aliyebaki pale anamsaidia ni Hassan. Mnafanya kazi pamoja, mnakula pamoja, mnafurahi pamoja, mnacheza pamoja. Haya ni mahusiano ambayo hayakwepeki, na lau dini zetu au Mwenyezi Mungu angetuzuia hayo, maana yake tungeishi katika mazingira magumu sana. Ungeweza vipi Mkristo kuishi na Muislamu, na Muislamu ungeweza vipi kuishi na Mkristo? Mwenyezi Mungu anayemjua mwanadamu hakutuandaa hivyo. Katika imani alituelekeza namna ya kumwabudu. Kila mmoja ana imani yake na maandiko anayoyaamini, lakini katika sala la aqida kila mmoja anabaki na itikadi yake. Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu, mna mfumo wa namna ya kuabudu, namna ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, na sisi pia tuna mfumo wetu.
Kwa maana Uislamu unatambua ziko dini nyingine, ziko mila nyingine, iko mitazamo mingine. Uislamu unatambua hilo. Masaili yako katika ipi iliyo sahihi. Kwa kila mmoja atasema yake ni sahihi kwa mujibu wa imani yake. Lakini dini nyingine zipo, na ndio maana Uislamu ukasema wa man yabtaghi ghaira alislami dinan, maana yake unatambua dini nyingine. Uislamu uliposema inna dina inda Allahi alislam, maana yake unatambua dini nyingine zipo. Kwa masaili ya kusema yangu ndiyo sahihi na yule akasema yake ndiyo sahihi, hiyo kila mmoja anabaki na imani aliyokuwa nayo. Ila sisi tunakutana katika kupeana amani na mahusiano. Tunaishi pamoja majirani, tunapeana vyakula, watoto wetu wanafurahi pamoja, wanacheza pamoja. Insania, huo ni ubinadamu, na huo ni udugu pia ambao Mwenyezi Mungu anautambua. Udugu, ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu ambao kimsingi sote tumetokana na Adam na Hawa ama Eva. Udugu wa kibinadamu haukwepeki. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Hata asiyekuwa Muislamu ukimuuliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, atasema ni Mwenyezi Mungu. Aliyemuumba Mkristo ndiye aliyemuumba Muislamu. Aliyeumba mbingu na ardhi ndiye aliyemuumba Muislamu na Mkristo. Hakuna anayekataa hilo. Tunatofautiana na namna ya kumtambua kwa majina, namna alivyojitambulisha kwa nafasi tofauti, au namna ya kumfikia, lakini Mungu wetu ni huyo mmoja. Wallahu yahkumu bainakum yawma alqiyama fima kuntum fihi takhtalifun. Kwa hiyo huu udugu wa kibinadamu ndio unatuleta pamoja na ndio unaunda JMAT. Niliwahi kusema kwamba hii JMAT ni kana kwamba imeundwa na Yesu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao ndio wametuelekeza juu ya misingi hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi, Muislamu safi ni yule ambaye wamesalimika watu wote kutokana na adha ya ulimi wake au mkono wake, madhara ya ulimi wake au mkono wake. Huyo ndio Muislamu safi, watu wote anawapa amani. Ukisema umpi amani huyu kwa sababu ni Mkristo, wewe sio mfuasi wa Mtume Muhammad. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukiwa Muislamu lazima umpe amani kila mmoja. Usipompa amani ukasema huyu nammaliza kwa sababu ya imani yake, huo ni ugaidi usiokubalika katika Uislamu. Walislamu dinu al-amni wal-istiqrar wa laysa dinu al-irhab. Na Uislamu ni dini ya amani na utulivu na kamwe si dini ya ugaidi. Ukija kwa Yesu katika Waebrania anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na watu wote. Muislamu ni mtu. Kwa hiyo Mkristo anafundishwa kwamba ampe amani hata asiyekuwa Mkristo mwenzake, tena kwa bidii. Akusema tafuteni kuwa na amani na watu wote, anasema tafuteni kwa bidii. Sasa wewe ukiwa ni Mkristo una chuki na Muislamu kiasi ya kwamba unataka ummalize, bado hujamjua Yesu na mafundisho yake juu ya masala ya kuwapa amani watu wote. Ndipo nikasema JMAT ni ya Muhammad na Yesu. Hapo vipi? Wao ndio wametufundisha misingi hii ya kuwa pamoja. Sasa tunapokusanyika hapa katika siku kama ya leo ya amani duniani, tukielekea katika uchaguzi mkuu, huu si uchawa. Haya ni mafundisho ya dini zetu. Yaani dini zetu zinatufundisha kuheshimu mamlaka. Mama Nyoni amesema vizuri kabisa. Dini zetu zinatufundisha amani. Kwa hiyo tunapohubiri amani, tunaisaidia serikali yetu, tunawasaidia viongozi wetu, na ni wajibu kuwasaidia. Rais wa nchi anafanya kazi kubwa sana, anafanya kazi kubwa sana.
Lazima tumsaidie. Viongozi wake wanafanya kazi kubwa sana, lazima tuwasaidie. Kikinuka, mtu kama anataka kinuke, wewe usipate na shida, acha akinukishe, wewe tafuta moto na udi, tia udi, badala ya kunuka kinukie. Yeye anataka kinuke, sisi tutatia udi, al-ud, tutatia udi, badala ya kunuka kitanukia. Tanzania itaendelea kunukia, itapendeza kama kisiwa cha amani ambacho wenye wivu wanatuonea choyo. Kwa nini tumetulia? Kwa nini tunasikilizana? Na mimi ninaamini kwa hatua tuliyofikia, ugomvi wa kidini leo ni mustahili, ni jambo ambalo halitatokea Tanzania, kwa sababu hatua tuliyoifikia ni hatua nzuri, ni hatua kubwa ambayo wanatushangaa wenzetu kwamba tumekuwaje na mahusiano na umoja wa kitaifa kiasi hiki, bali tumefika mahala mpaka tumeoleana. 75% katika familia za Watanzania, Mkristo utamkuta ndani, Muislamu utamkuta ndani. Iko hivyo, watu mpaka wameweza kuoleana. Na sisi mashekhe na maaskofu na wachungaji na maimamu tumekuwa ni marafiki, na tunawataka waumini wetu pia wawe marafiki. Kama sisi viongozi wenu tunaweza kukaa pamoja tukasikilizana meza moja, na nyinyi hata huko nje, John na Peter, Hassan na Magreti, nanyi pia mnaweza kuwa pamoja na mkafanya kazi pamoja. Huu ni ujumbe. Leo imetokea kwamba ni Jumapili, wenzetu wengi wako katika ibada na ndio maana hawakuweza kushiriki hapa. Mwenyekiti Mchungaji Christosila Kalata, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, na wachungaji wengine leo wameshindwa kuhudhuria kwa sababu siku hii ya tarehe 21 imeangukia kuwa ni Jumapili, lakini vinginevyo mngewaona wote wako hapa. Haya ni mahusiano mazuri. Sisi tunapigania insania, ubinadamu. Ubinadamu ni kitu kikubwa na ni udugu mkubwa kabisa. Kuna mtu mmoja alininakish, anasema, wewe Sheikh Alhadi unasemaje Wakristo ni ndugu zetu? Nikamwambia naam, ndivyo Qur'ani ilivyosema kwamba udugu sio udugu wa Kiislamu tu, kwamba innamal mu'minuna ikhwa, sawa, almuslimu akhul muslim, sawa, Muislamu ndugu yake Muislamu ni sawa kiimani. Na hata hao Wakristo pia, Mkristo ndugu yake ni Mkristo kiimani. Lakini udugu huu ni mtambuka. Alafu unakuja sasa ukhuwatul wataniya, kuna udugu wa kinchi, kwamba nyinyi mkishakuwa ni watu wa nchi moja, ni wa Tanzania, ule unaitwa ukhuwatu alwatan, ni udugu wa kinchi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautambua. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Yani huu utaifa Mwenyezi Mungu anautambua kwamba hawa ni Wakenya, ni ndugu wao kwa wao, hawa ni Watanzania, hawa ni wa Misri, hawa ni wa Marekani, hawa ni Waingereza, hawa ni wa Iran. Huu ni mpango wa Mungu. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'il, ni mpango wa Mungu kuwa na utaifa, na kila taifa wao kwa wao ni ndugu, na ndio maana taifa moja linaweza kuingia vitani na taifa lingine. Kinachoingiza vitani pale ni ukhuwatul wataniya, kwamba tunaweza kupigana na Kenya sasa, tunaweza kupigana na Uganda sasa, wao wakasimama kule, sisi tukasimama huku. Ni udugu gani huu? Huu ni udugu wa kinchi. Lakini wakati huo mnafanya hivyo, mmesahau ule udugu insania, ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu ambao sasa huo unawaleta wote pamoja.
Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, muogopeni Mola wenu ambaye aliyewaumba kutokana na nafsi moja. Ya ayuha nnasu, Mungu anasema na watu wote kwamba nyinyi muogopeni Mungu ambaye amewaumba kutokana na nafsi moja, nafsi ya Adam. Nani hapa anasema baba yake sio Adam? Kullukum min Adam wa Adam min turab, wote nyinyi mnatokana na Adam na Adam ametokana na mchanga na udongo. Kwa hiyo sisi ni ndugu. Ukimtamania mwenzio aingie katika dini yako, unamshawishi kwa namna nzuri, sio kumkashifu. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Unampiga dawa akakuelewa, anakuhubiria umemwelewa, hakuna ugomvi. Leo ni siku ya amani duniani bimustawa alamia, kimataifa. Hatuwezi kuiacha siku hii ipite bure bila kulizungumzia jambo hili kubwa la amani. Lakini katika jumla ya misingi ya amani ni haya mahusiano. Lazima tuwe na mahusiano mazuri katika dini, hata mahusiano mazuri kisiasa. Maana hata wanasiasa pia lazima tuseme nao kwamba nao ni sehemu ya kulinda amani ya nchi hii. Wavumiliane, wasibughudhiane, wasitukanane, waheshimu mamlaka, kwa sababu tusipo wanasihi nao wanaweza wakawa ni sehemu ya kutuvurugia amani ya nchi yetu. Ni lazima wafanye siasa zao za kistaarabu kwa namna inayofaa, na kila mmoja awe ni mzalendo wa nchi hii, hasa katika kipindi hichi ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu, na rais wetu kwa hakika amefanya mambo makubwa, mambo mazuri ambayo anastahiki kumuunga mkono. Ndugu zanguni, kwa hakika nimesema ya kutosha, nimesema ya kutosha, na niwapongeze sana Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa pamoja na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kata hii ya Mburahati kwa jambo hili zuri ambalo kwa pamoja mmeliandaa. Nawapongeza sana. Shekhe wa kata unatosha sana, umefanya kazi nzuri sana, na mashekhe wa kata wengi mnafanya kazi nzuri sana. Pia mnamsaidia Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Tuna kila sababu ya kumsaidia Mufti kwa sababu naye ni mdau mkubwa wa amani na anafanya mambo mengi kwa ajili ya amani, na sisi kama watoto wake tunamuunga mkono katika juu ya harakati hizi. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na mgeni wetu wa heshima ambao aliokuwepo na akahudhuria mahali hapa. Tunakushukuru sana baba kwa kuja mahali hapa, kwa kukaa pamoja na sisi. Jumuiya ya Maridhiano pamoja na BAKWATA kata, kwa kweli jambo hili mlilofanya ni kubwa sana na ni zuri sana kwa jamii na taifa letu. Acha nishukuru hivyo. Kwa jina naitwa Pastor Mary au Mchungaji Mary kutoka kanisa la Nyumba Takatifu ya Mungu ambayo iko pale Kijichi Mbagala. Ninashukuru sana kwa kupata mwaliko huu kuja mahali hapa katika amani. Amani tunayozungumzia, siwezi kuongea mengi zaidi kwa sababu viongozi wangu, baba zangu, mama zangu wameshaongea yote. Kwa hiyo mimi nasisitiza amani. Nataka tu niongee kitu kimoja. Juzi nilitoka Israel. Nilipokuwa katika mkutano ule, walivyosikia kwamba natoka Tanzania, wakawa wanasema nchi ya Tanzania ina amani. Nchi ya Tanzania ina amani. Kwa hiyo sisi wa Tanzania lazima tulingie utanzania wetu kwa kuwa na amani. Kikubwa zaidi Nitasimama na kina mama wenzangu. Acha tumuunge mkono mama yetu. Huyu mama amejitahidi sana. Kwa hiyo hata sisi tukionyesha upendo kwake atajua tuko pamoja naye. Hebu tufanye amani katika Tanzania yetu. Vitabu vya Mungu vinasema ya kwamba wako wapi wanawake waombelezaji? Na wanawake ni jeshi kubwa. Kwa hiyo sasa kama sisi ni jeshi kubwa, basi tuweze tukafanya kazi kwa pamoja kuiombea Tanzania yetu iwe na amani.